Video hizi ni kwa ajili ya kukusaidia wewe kuweza kuishi maisha mazuri zaidi katika mahusiano yako wewe na mwenzi wako, lakini pia kukusaidia kuwa na taarifa sahihi zinazoweza kufanya usifanye makosa ambayo watu wengi huwa wanayafanya na wanawagharimu sana. Je, unajua kwamba wanaume wanathamini sana mioyo yao kuliko miili yao? Na je, unafahamu kwamba wanawake huithamini sana miili yao kuliko mioyo yao? Ni rahisi sana mwanaume kukupatia mwili wake uutumie vile unavyopenda, lakini sio rahisi mwanaume kukupatia moyo wake, siri zake za ndani ambazo zinagusa hisia zake, kuzitumia zile vile unavyopenda. Ni rahisi sana mwanamke kufungua moyo wake na kukupa siri nyingi sana za moyo wake, lakini sio rahisi sana mwanamke kuutoa mwili wake kwako. Kwa wanawake, mwili wake ni kitu cha thamani sana, na anapokupa mwili anakuwa na fikra ya kwamba ni zawadi kubwa sana anaweza kumpatia mtu anayempenda. Na mara nyingi sasa wanawake wengi huwa wanafanya makosa haya kwa sababu wanadhani kwamba na wanaume huwa wana fikra hizo hizo kwamba anapolala na wewe ina maana kwamba ni kwa sababu anakupenda. Hapana. Mwanaume anaweza akalala na wanawake 10 lakini bado sio kwa sababu anawapenda, na ndio maana kuna makahaba wengi sana mtaani na wanapata wateja wengi sana. Lakini pia ni vizuri kuelewa kwamba mwanaume hawezi kukupa siri zake mpaka amekuamini. Kama wewe ni mchumba wake au kama wewe ni mke wake, kukuamini ndiko kunachoweza kumfanya akupe siri zake. Ile kufikiri kwamba ni kwa kiwango gani unaweza ukatunza siri zake ndizo ambazo kinaweza kumfanya yeye akupatie siri zake. Sasa hii ni tabia ambayo ipo ndani ya mioyo ya wanaume ya kwamba kama una uwezo wa kuutunza mwili wako, basi utaweza kutunza siri zake. Kwa hiyo ukiwa mwepesi kumpa mwili wako, ina maana kwamba anakuwa na mashaka ikiwa kweli unaweza ukatunza siri zake. Kwa hiyo ukitaka mwanaume afungue moyo wake kwako, akupe siri za moyo wake, awe mwazi kwako, kuwa makini usimpe mwili wako, kwa sababu kitendo cha wewe kutoa mwili wako kwake inampa kuona kwamba hautauthamini moyo wake. Kwa hiyo if you want him to be honest with you, don't give your body. Wanawake wengi huwa wanajitoa miili yao, lakini mwisho wa siku wanapoteza ile hali ya wanaume kuwaamini na kuwafichulia siri zao. Kwa hiyo wanajikuta kwamba kadiri wanavyozidi kuitoa miili yao ndipo ambapo wanaume wanazidi kuwajeruhi zaidi, kwa sababu wanakosa kuwa na imani juu yao.